Sura ile ya 4 mstari kwanza ule 16, maandiko yanasema akakifungua chuo akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenipaka mafuta, amenituma niwahubiri maskini habari njema, niwatangazie mateka kufunguliwa kwao, niutangaze mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku za kisasi cha Mungu wetu. Na maandiko yanasema wakamletea Yesu waliokuwa na magonjwa na vifungo, walioonewa na shetani, akawafungua. Na sasa ninapoongea na wewe, Roho wa Bwana yuko mahali hapa, uwezo wa nguvu zake uko hapa, ufalme wake uko hapa, malaika wa Bwana wako hapa, na nguvu ya madhabahu yake iko hapa. Kila madhabahu ya shetani, falme za giza, roho za mateso, roho za uonevu wa ibilisi, ukuachana na huyo. Kwa hiyo yeyote uliyekuwa hapa sahihi, huu ni wakati wa kwako wa kwenda kufunguliwa, wa kwenda kuondolewa kila mzigo uliobeba juu yako, wewe ulioumizwa, wewe uliyeteswa, wewe ulionewa, wewe uliyekaa katika dhiki. Biblia inasema utakosa changamko. Wewe tayari akili yako, moyo wako, fikra yako, Biblia inasema utafunguliwa. Inua mkono wako mmoja, funika macho yako.
Ndio. Ndio.
Wewe ambaye haukumpa Yesu maisha yako, nataka sasa Yesu aingie moyoni mwako na umpe Yesu maisha yako. Fungua mlango wa moyo wako. Biblia inasema tazama, nasimama malangoni nabisha hodi, mtu akisikia sauti akifungua mlango nitaingia ndani yake. Naamini uko hapa, Roho wako yuko hapa, Nguvu zako ziko hapa, Madhabahu yako iko hapa, Madhabahu yako na nguvu zako na Roho wako yuko mahali hapa.
Naamini uko hapa. Roho wako yuko hapa. Nguvu zako ziko hapa. Madhabahu yako iko hapa. Madhabahu yako na nguvu zako na Roho wako Yuko mahali hapa.
Ee Yesu, ninaomba rehema kwa ajili ya maisha yangu, Nisamehe dhambi na makosa na kila uovu niliyoutenda Majira haya Bwana, naja mbele zako, ninaomba unifanye mtu mpya, Uondoe ndani yangu kila minyororo iliyonifunga, kila utumwa wa shetani uliowekewa juu yangu, kila namna ya mateka na kila magereza yaachilie kabisa.
Ee Yesu, naomba rehema kwa ajili ya maisha. Nisamehe dhambi kwa makosa kila uovu uliotenda. Naja mbele. Naomba ufanye mtu mpya. Uondoe ndani Kila minyororo iliyofunga, utumwa wa shetani uliowekewa ndani Kila namna ya mateka na kila magereza Yaachilie kabisa.
Roho wa Bwana uje ndani yangu sasa.
Roho wa Bwana Uje ndani yangu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, na nguvu zako, na uwezo wako, na uwezo wako, na uwezo wako, Uje leo vinaondoka, leo vinaondoka, leo vinaondoka, leo vinaondoka, amuru kila haya, kila pepo haya vinaondoka, leo vinaondoka.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Nguvu zako, Uwezo Uwezo wako, Uwezo wako.
Haya, beba mizigo yako Niombe wachungaji tuteremke huko, Tupite kuwekea mikono watu, pastor na wengine.
Sasa Ndio. Ndio. Yesu yeye nguvu. Yesu yeye kwa damu ya Yesu.
Hebu endelea kuomba Nifuatisha haya maneno, sema kwa jina la Yesu, Kila kifungo, Naomba wachungaji anza kuwekea kila kifungo, kwenye huu mwili, kila pepo, toka, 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 toka,
Kwa jina la Yesu. Kila kifungo tunaiachilia hiyo kila kifungo kwenye huu mwili, kila pepo, kila ushirikina, kila ushirikina, kwa damu ya Yesu.
toka, toka, Achia, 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 achia,
Uonevu wote, Yesu, kwa damu ya Yesu,
uonevu wote, vifungo vyote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana,
Hii ni saa ya Baba wa mbinguni aliye hai, anafungua yote, anafungua yote kwa jina la Yesu.
Ninaomba wainjilisti muwe wepesi kuendelea kuwasaidia wanaoanguka hapa. Fanya haraka haraka haraka, na nyinyi wengine sogea huku mbele.
Jina la Yesu, endelea kufuatisha maneno yangu kwa jina la Yesu. Kila uvimbe, kila ugonjwa, kila mateso, kila pepo, roho za vifungo zilizonilemea, zilizonishikilia, saa ninaamuru, saa ninaamuru, saa ninaamuru, achia, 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 achia ufahamu, achia akili, achia moyo, iliyoharibika, iliyoharibika, mpaka kule nyuma, iliyoharibika, funguliwa sasa, funguliwa sasa, ni saa yako ya kufunguliwa, ni wakati wako. Kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, usinyamaze, usinyamaze. Mwambie Bwana, hii ni saa yangu, hii ni saa yangu, hii ni saa yangu, hii ni saa yangu ya kutoka kwenye msiba wangu, kwenye kilio, kwenye maombolezo, kwenye vifungo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, nifungue, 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 nifungue kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo, kila mapepo, kila uongozi wa shetani, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, mapepo yote, roho za giza, toka ndani yao, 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 kwa jina la Yesu. Alilipa, alilipa deni zangu kwa gharama za mauti. Naomba usishangae watu, funika macho yako wewe binafsi, endelea kujimimina. Roho za mateso zinaondoka kwako, kila namna ya uadui unaondoka kwako, roho zilizokuteka, zilizokukamata, zilizokushikilia, madhabahu zote za giza, namna yoyote ya utumwa. Hebu uliyekuwa mdhaifu, weka mkono wako mahali ulipokuwa unaumwa, ambao ulikuwa mgonjwa, weka mkono wako mahali palipo na udhaifu, asemaye Bwana Yesu, ninatamkia huu ugonjwa sio sehemu yangu tena, uachilie kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maumivu, kila uvimbe, kila kansa, kila namna ya mateso, katika jina la Yesu ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, toka, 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 toka! Ongeza sauti yako, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu ipite ndani yako sahihi, hiyo damu ya Yesu ipite ndani yako sahihi, hiyo damu ya Yesu ipite ndani yako sahihi. Funguliwa, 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 kila minyororo, kila minyororo ikatwe, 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 kila magereza pigwa, pigwa, pigwa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Adui shetani, adui shetani, ninakuamuru uliyeshikilia maisha yao, uliowaweka vifungoni juu yao kwa miaka mingi, ninaamuru saa achilia. Hata unapotazama saa hii, sogeza hiyo kamera, hata unapotazama saa hii, maelfu ya watu na mamia wanapofunguliwa hapa, ninaamuru kila mzigo ndani yako naachilia, kila kamba za mauti zinakatwa, kila giza linaondolewa, kila namna ya mateso yanaondoka, kila namna ya vifungo vinaondoka. Chochote ambacho shetani aliweka ndani yako kama hukumu ya adhabu, Bwana aliyenipaka mafuta, ninakutangazia saa hii, hiyo madhabahu ing'oke, hiyo madhabahu iachie, hicho kifungo kikuachie, hiyo roho ikuachie, huyo adui aondoke kwako, mateso yaondoke kwako, kamba za mauti zikatwe, neema ya wokovu iwe juu yako, maana Roho Bwana yuko juu yangu. Roho Bwana amenipaka mafuta, amenituma niwahubiri mataifa habari njema, niwatangazie mateka uhuru wao, hao waliofungwa kufunguliwa kwao, niutangaze mwaka wa Bwana uliokubaliwa kwako uliyekata tamaa, wewe ulionewa na shetani, wewe uliyekaa katika hali ya ukiwa. Biblia inasema katika Isaya 9, uliye katika giza hautakosa wako. Kwa damu ya Yesu, naachilia neema ya Bwana, naachilia mafuta ya Bwana, naachilia ukombozi wa Bwana, naachilia kibali cha Bwana, naachilia neema ya uponyaji.
Naachilia neema ya uzima, nyumba yako ifunguliwe, watoto wafunguliwe, kazi ifunguliwe, maisha yafunguliwe, minyororo ikuachie, kamba za mauti zikuachie, pepo wakuachie, roho ya giza ikuachie, katika jina la Yesu aliye hai. Unayeomba endelea kuomba. Hebu sema.